Ni kweli alivyosema kwamba huu ni wakati wa uchaguzi na baadhi ya vyama vimeshaanza kuonyesha dhamira za kuchagua wagombea wa urais na wabunge, na sisi kama chama tuko njiani, muda si mrefu kabisa tutatoa utaratibu wa kumtangaza huyo mgombea urais na huyo anayetaka kugombea ubunge na madiwani kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaona kwamba mmekuja wakati mwafaka, tuko karibuni kabisa tutangaze nia ya kutaka kugombea urais, lakini kwa sasa hatujatoa mtu ambaye anataka kugombea urais wala mbunge wala diwani, ila tunangoja wakati huo, siku zikifika tutamtoa, tutawapa fomu, watu watachukua fomu na kuanza kugombea kama wanataka kugombea urais au vyovyote vile. Ushirikiano, tumejipanga kushirikiana na yoyote ambaye atakuwa tayari na ambaye tutaelewana, lakini kwa sasa hivi bado tunataka tu kusema kwamba hatujawa na mtu ambaye tunataka kushirikiana naye, lakini tuko tayari kushirikiana na yoyote atakayekuja tukaelewana naye, na yeye kama ana mawazo kama ya kwetu na sisi kama ya kwake, ndio tutakayeshirikiana naye. Kwanza ni kukosoe, sisi hatukujitoa, tuliondolewa kwenye uchaguzi ule wa serikali za mitaa, na baadaye yule waziri Jafo akasema turudi. Sasa tukaona hii sio sahihi, ameshatutoa. Sasa sisi tunarudi kufanya nini?
Walitumia vigezo gani katika kuwatoa katika?
Alisema tukujaza fomu vizuri, hawaeleweki, hawana hujui taratibu. Kwa hiyo hakuna vigezo vyovyote vya maana alivyotumia. Kwanza uchaguzi uliopita tulishiriki, lakini tulitolewa, si ndio? Na huu tutashiriki. Na bado katika ushiriki sisi tumekuwa tukidai tume huru ya uchaguzi, sio, na wasimamizi huru. Hatuwataki wale wasimamizi. Kwa nini wanasimamia uchaguzi na wao ni wa chama kingine ambacho nacho kinagombea vile vile? Kwa hiyo sisi hatuwataki, sio kwa sababu hatuna. Sababu yetu ni kwamba hawa ni wanatoka chama hiki, chama A au chama B. Sasa kama wao ni watu wa chama B, hawezi wakatenda haki kwetu. Hilo ndio swali letu. Kwa nini unaogopa kuwa na tume huru? Tume huru ina makosa gani? Sisi mbona tunashiriki siku zote? Wewe unatakiwa ushiriki, ukubali kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa nini wanaogopa? Hilo ndio swali langu. Hilo ndio swali letu sisi. Kwa nini unaogopa kuwa na tume huru kabisa ambayo haipati maelekezo kutoka kwako? Sisi tunajua maelekezo unampata kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio ulimchagua na anakuwa yeye ni mtiifu kwako. Sawa? Wakuu wale wamekuwa wanasimamia uchaguzi, hawa hatuwataki. Hawa ni watu wachagua wewe, wana utii kwako. Kwa nini unaogopa sasa? Na huu ni uchaguzi huru kama wanavyosema wao. Tunataka uchaguzi huru, credible na ambao utawafaa wananchi. Watachagua watu wanaowataka bila vishinikizo vyovyote. Sasa unaogopa nini? Kwa nini UDC anasimamia? Kwa nini huyu RC anasimamia? Kwa hiyo sisi hatuna madai yetu ni kwamba hawa watu waondolewe kwenye uchaguzi na watafute watu wapya wasimamie uchaguzi. Hilo bado tunalidai hata kama tunakuja kugombea uchaguzi huu. Unajua ukisema kwa nini mnagombea sasa? Huko ni nchi zote za Kiafrika wana tabia hii, na watu wamekuwa wakienda wakiwadai kwamba tunataka uchaguzi ulio huru. Na unaona huko Liberia, unaona wapi, wote wanataka tume huru ya uchaguzi. Hakuna kusema huu ni mzuri, hana uzuri. Tunataka tume huru ya uchaguzi. Kishaipata tume huru, hapo utakuwa na madai mengine sasa. Lakini kwanza ni tume huru.
Patikane. Wananchi nawaomba na wasihi sana wawe huru kupiga kura. Maana kupiga kura si chama kwamba unakipenda chama hiki, ni mawazo yako, lakini kupiga kura ni haki ya Mtanzania yote anayesha balehe na anayeona kwamba ni kiongozi gani atamfaa. Kama anaona sasa kiongozi atakayenifaa, ukiweza kumjaji kwa mtu aliyoko madarakani itakuwa hujatenda haki. Sawa? Kwa sababu pale anakaa mtu mmoja tu, hakai watu wawili. Sasa yeye akikaa pale lazima atafanya mambo yake anayotaka yeye. Sasa kama wewe unataka yale, sawa, lakini wananchi wachague wakiwa huru. Wawe huru, wachague mtu anayemtaka kuwaongoza katika nchi. Mimi ndo maelezo yangu kwa kifupi. Watanzania wawe tayari kupokea huu uchaguzi kwa mikono miwili, wapige kura wakiwa huru, bila kushinikizwa, bila mapolisi, bila nini, wawe huru kabisa. Polisi akiwepo akae huko mbali, aangalie usalama unaofanyika basi. Lakini wananchi waachiwe wakiwa huru kama wanavyoahidi wenyewe. Nimesikia waziri mkuu anasema, kwanza rais mwenyewe alisema kwamba uchaguzi utakuwa huru na credible. Sawa, tumekubali maneno yake, hatuna haja ya kupingana naye. Majaliwa anarudia kusema yale maneno, na yeye anasisitiza hapo hapo kwamba huu uchaguzi ukiwa huru, lakini wasiwasi wetu ni kwamba huu uchaguzi utakuwaje huru na wasimamizi wote ni watu wake yeye? Hapo haiwezekani kuwa huru, lazima kuna shinikizo fulani. Kwani wale watu wake yeye anawaweka pale kwa sababu gani? Ni watu wote wanaosimamia uchaguzi huu wametokana na yeye, chaguo lake yeye. Sasa itakuwaje sisi tuwaamini kwamba na wale watu watatenda haki? Haki tunafikiri hapo haitatendeka, lakini sisi tutakwenda kwenye uchaguzi, sababu ni haki yetu kusimama kwenye uchaguzi. Wao tunawataka tume huru, wale madedi na madadi na watu gani wale wanasimamia uchaguzi wote wale hatuwataki, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hatumtaki. Sio leo tumesema siku nyingi hatumtaki, kwa sababu ule kura zile anahesabu yeye mwenyewe, sio kura zile mwisho wa kuhesabu ni yeye anahesabu. Sisi hatumwamini. Tunataka tume huru ya uchaguzi. Tumeelewana?